Asante sana kamati ya jimbo, makamu mtunza hazina, mgeni wetu maalum kutoka chuo cha CBC, mwakilishi na mkuu wa mafunzo haya ya enezi kanda ya kati, Reverend Msangi kutoka kule CBC, mkuu mratibu wa kituo Mchungaji Kapongwa, Reverend Kapongwa, na msaidizi Kamsini, wageni waliofika, waangalizi na kamati zenu, walimu, wahitimu maalum leo na wageni waalikwa wote, wazee wa makanisa na wote mliowakilisha, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Pamekuwa padogo hapa, watu wengi wako nje. Wakati mwingine ni vyema tufikiri tungefanyia hata nje, lakini wakati mwingine mawazo hayaji mpaka unapopata jambo ndio unasema nina mawazo, lakini vizuri tuwe na mawazo kabla ya mambo. Kwa hiyo tumezubaa kidogo, basi tutiwe moyo, tuwe fikiri. Kamati ya jimbo iko hapa kwa sababu watu wengi wako nje, wengi sana. Sasa hapa ndani tuko wachache, na kutokana na capacity ya ukumbi wetu ni mdogo, kwa hiyo wahitimu tu wamejaza humu ndani na hawa waliopanga wakapanga kwa hewa huku ili kuweka vizuri picha. Nawashukuru sana. Pia nimshukuru mwandishi wa habari na habari wa SE TV ambayo anarusha matangazo live. Haya matangazo yako live, ukiingia kwenye YouTube unayapata, na watu wengine walioko nje ya hapa wanapata ya matangazo live. Ametoka Dar es Salaam. Hebu tumshangilie kwa ajili ya mwandishi wa habari. Tunashukuru sana kwa matayarisho yote ya sherehe hizi za mahafali. Ni mahafali kubwa ya watu wengi ambayo hatujawahi kuwa nayo tangu chuo chetu kiwe chuo hapa. Shangilia basi kama unaweza. Tumehitimisha wanafunzi, lakini hatujawahi kuhitimisha kwa kiwango hiki. Kwa hiyo tumehitimisha mara nyingine 50 na kwa kiwango kikubwa, lakini kwa hawa sasa 64 ni mara ya kwanza. Tumshangilie Yesu. Na hata nilikuwa namwambia mwakilishi kwamba ukifanikiwa kulichukua ile darasa lote liende mwaka wa pili kule chuo, basi chuo kitakuwa kimekwenda mbele sana, darasa zima kule chuo mama. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika maono yetu. Jimbo la Morogoro Kaskazini tuna maono ya kusomesha watu 100 kila mwaka. Kwa ndio vision, it is our vision. Hiyo ndio vision. Tuwe na watu 100, waangalizi, baraza la waangalizi. Mnajua tunapokaa kwenye baraza kila saa tunasema namba yetu ni 100. Kwa hiyo mwaka huu tumefaulu kwa asilimia pengine 64 kama tulivyopanga, 64. Kwa hiyo mwaka ujao na imani nyinyi mnaotoka mtatuletea wanafunzi, mtazaa, kwa sababu ukizaa mtu kwa miezi miwili mitatu anakuja chuo kusoma hapa. Ndio mkakati ulivyo. Mkakati ni kama swala anayezaliwa kwenye mbuga ya wanyama ambapo kuna simba. Unazaa kitoto kinasimama, mama kwenda mbele, kitoto nacho kwenda mbele, kuna simba, ukizubaa unaliwa. Kwa hiyo miaka 13 ya moto wa uamsho mbele kwa mbele. Mnapotoka hapa kwenye chuo, muende mzae makanisa. Kwa miezi mitatu minne mtuletee mtu wa kusoma. Mwaka ujao tupate mwanafunzi kutoka kwako. Hiyo iliwahi kufanyika. Tulihitimisha, wale wahitimu wakaenda moto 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 fire, miezi miwili mitatu, kanisa kubwa, mpaka watu wakapata wito kwa miezi miwili mitatu wakaja. Sasa na nyie mwe kama swala katika kipindi hiki. Usikae hapo Unazaa, unakaa mpaka ulelewe, sijui supu, mitori miezi 6. Hiyo haipo. Unazaa siku hiyo hiyo mtoto anakimbia mbele kwa mbele, na yeye anazaa mbele kwa mbele mpaka lengo litimie. Tunataka makanisa 40,000 ifikapo mwaka 32. Tanzania Assemblies of God, mkakati huo. Hiyo ni lengo la general la TAG. Lengo letu la jimbo ni makanisa 600 na kitu katika miaka hii 13 ya moto wa uamsho. Na kama tutapiga kasi, tuna imani kwamba tutafanikiwa mapema, pengine tutazidi lengo. Kwa sababu sasa, hongereni pia mmeweza kufungua makanisa 10 kwa wiki 2. Makofi kwao. Wameenda kwa wiki 2 tu, wiki 2 tu. Je, mngekaa miezi? Wiki 2 tu makanisa 10. Ujue tukiamua tunaweza. Shetani anafanya watu wazubae. Tukiamua tunaweza tu. Hii mkakati mdogo wa miaka 13 wa moto wa uamsho, wachungaji 45,000, makanisa 40,000, washirika milioni 9 kwa miaka 13. Tumeshamaliza karibu 4. Tukiamua tunaweza. Uzembe tuache. Baba waangalizi mpo. Ukikaa kule usikae tu na section, semeni washirika 200. Washirika 200 sio. Nataka utoe hesabu ya washirika maelfu, kwa sababu una watu maelfu huko ulikotoka. Kwa hiyo waangalizi, tena tuna kikao hivi karibuni, nitatoa taarifa ya utekelezaji. Mama Ngalawa anakuheshimu, karibu sana. Ameleta mume wake kusoma. Tumpigie makofi Mama Ngalawa. Hongera sana. Wamama hoye! Oh, wamama, Ngalawa yuko chini ya mama. Sasa nikawa namueleza, kamuuliza Ngalawa, utaenda kufanyaje? Naenda kufungua kanisa. Akasema nanyenyekea, nanyenyekea. Kwa hiyo ataenda kunyenyekea, utamuelekeza. Huyu ni mama mchungaji wa local church, wa kanisa la mahali, pia ndiye mwangalizi wetu wa section yetu ile nzuri ya Mhonda. Section ya Mhonda ndiye mwangalizi mwanamke. Kwa hiyo usio kafikiri wanawake ni watu wa mchezo. Wewe ambaye ni mwanamke huko huko, mwaka ujao upate wito. Na siku zijazo tutakuwa na maaskofu wanawake kwa taarifa yao. Na wale ambao wana roho ya kusema inawezekanaje mataifa wajazwe roho kama Wayahudi? Nataka nikuambie hii ni agano jipya, mataifa wanajaa roho. Kwa sababu ilikuwa shida sana kwa kina Petro, mataifa kujazwa roho, wanawake wachungaji, maaskofu, itatokea. Wanawake hoye! Ndio, hata kama wanaume hamtaki, ndivyo ilivyo. Itatokea tu. Nani alijua hata hivyo miaka hii kwamba tutakuwa na wanawake waangalizi? Katiba tu kidogo tu ikachezeshwa, ikarekebishwa, wakasema wanawake wafikie kwenye cheti cha mhubiri. Ha? Baadaye tunasema waliojaa Roho Mtakatifu kama sisi, nani anayezuia wasibatizwe? Wanapewa vyeti vya wasimikwa. Hii ndiyo miaka 13 ya moto wa uamsho. Tusikae kizembe, tukae kikazi. Na unapotoka hapa usiende ukalala usingizi, nenda fanya kazi. Na wale wa zamani fanya kazi, usikae tu umelemaa na kusema pagumu, pagumu, haiwezekani, shetani, mapepo. Muone Yesu Kristo, inawezekana. Bado sijaanza kuzungumza, najibu tu, ni introduction ya kuzungumza, kusalimia. Bado dakika zangu za kuhubiri hazijaanza kusoma. Najibu risala sasa. Risala imesema kwamba Changamoto vitabu, kuna mambo mengine nimempa mwakilishi kutoka kule CBC ambaye ndiye mkuu wa mafunzo haya kanda hii, Reverend Msangi, kwamba afikishe mambo haya huko, kwamba vitabu ni vya Kiswahili, ni vya Kiingereza katika maktaba. Tupate vitabu pia vya Kiswahili. Vya Kiingereza viwepo, lakini vya Kiswahili pia atalifikisha hilo. Jambo lingine ilikuwa kozi ya Kiingereza, hilo tutalifikisha. Naomba kamati yetu tutafakari jinsi ya kufanya. Kamati ya jimbo, makamu yuko hapo. Jambo lingine ni mambo ya printing photocopy. Hilo liko ndani ya uwezo wetu, mwaka ujao mapema tutalimaliza. Alafu jambo lingine lisemwa hapa na wahitimu wale wa mwaka jana, tunataka generator, umeme unakatika katika, hilo nalo tutalitafakari kwa kutokana na jinsi uchumi utakavyokuwa. Jambo lingine, kuna mambo ya ukumbi ambayo hamkusema hayo. Ukumbi ni mdogo, na mambo ya majiko hayo tutawashughulikia jiko, kwa sababu ukumbi huu tutapanua huu hapa sasa hivi, lakini tutajenga jiko dogo. Hayo mambo na kabidhi kwa makamu hapo na mtunza hazina waweze kunoti. Nafikiri itatekelezeka kabla yale mengine. Kwa ajili ya ukumbi, hiyo ni mambo makubwa ambayo yanahitaji pesa nyingi, nalo lipo kwenye mpango wetu, tutaendelea, endeleeni kuombea. Na mambo nafikiri mpaka hapo nimemaliza. Sijui kwamba kuna mambo mengine ambayo sijajibu. Mambo mengine lazima tuamue kutekeleza kwa nguvu nyingi. Tunayo makanisa makubwa hapa mjini, tunaweza kwenda tu tunawaambia wewe tupe tenki, wewe tupe hiki, tunatoa tu amri kwa sababu tumepewa mamlaka na katiba ya Tanzania Assemblies of God. Jimbo ina makanisa makubwa tu la watu maelfu, maelfu ya watu, mamia. Kwa hiyo nikifika pale kwa makamu namwagiza tu kwamba wewe tupe tenki la maji. Anatetemeka, baada ya miezi miwili analeta. Kwa hiyo hayo mambo tutapata. La ukumbi tu kujenga ndio inahitaji tafakari zaidi. Mungu awabariki sana. Basi nizungumze kidogo katika fundisho kwa muda mfupi tu, kwa neema ya Mungu. Tufungue kitabu cha Marko. Marko 4:35. Marko 4:35. Tusimame. Tusimame tusome Biblia. Kitabu cha Marko 4:35 mpaka mstari wa 41. Mathayo, Marko. Na imani kabisa kwamba watu wa wanachuo hamna Biblia, mtapewa leo. Marko 4:35 mpaka 37, 41 mpaka 41. Biblia inasema hivi. Kwa nusu saa ujumbe wangu utakuwa umeisha. Naangalia sana. Sasa tumeambiwa muda ni mali. Kwa hiyo kwa dakika 30 ujumbe utakuwa umeisha. Marko 4:35. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakamchukua, wakaacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwepo pamoja naye. Ikatoka dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakipiga chombo, hata ikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akamka akaukemea upepo, akawaambia bahari nyamaza, akaiambia bahari nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa na shwari kuu. Akawaambia wanafunzi, akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu? Basi hata upepo na bahari humtii. Ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Baba, tunakushukuru kwa neno hili, kwa jina la Yesu, amen. Ni nani huyu? Tukae, hata upepo na bahari humtii. Upepo na bahari vinamtii. Huyo ni Yesu Kristo ambaye upepo na bahari vinamtii. Ni nani? Ujumbe wangu ni nguvu ya utii. Nguvu ya utii. Kama unaandika, nyinyi wahitimu hamna mahali pa kuandika, mnakuja sasa, mtaandika wapi? Au mtachukua mahubiri? Ukiingia tu kwenye YouTube utayapata, wenye simu za smart, na wengine myafuatilie kwa wale walio rekodi. Ni nani basi? Nataka niwaambie, huyu ambaye upepo na bahari vinamtii ndiye yeye ambaye amewaita, ndiye yeye anayewatuma shambani, ndiye yeye aliyewachagua muwe wachungaji na wahubiri. Ndiye Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tumpigie makofi Yesu Kristo. Utii maana yake ni nini? Ni kuzingatia, ni kutenda na kuzingatia sawa sawa na maagizo uliopewa. Ndio maana ya utii. Utii ni tatizo kubwa kwa watumishi na kwa washirika. Utii ni tatizo kubwa kwa waumini. Sasa tunazungumza utii katika mahafali ya nyinyi kwenda shambani, nguvu ya utii. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 anasema haya yote yatakupata utakapotii sauti ya Mungu. Utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini, na haya yatakufata baraka. Kwa hiyo utii una nguvu. Utii ni kutenda na kuzingatia sawa sawa na maagizo uliyopewa. Utii ni mtihani mkubwa kwa watumishi, kwa Wakristo na watumishi. Mtihani ulitolewa tangu Adam na Eva, wazazi wa kwanza, wakafeli. Ndio matokeo yetu hayo. Kwa hiyo tuna imani kwa uzao mpya wa Adamu wa pili, Yesu Kristo, kwake tutatii. Hakuna anguko, hakuna uharibifu, hakuna tatizo huko tunakoenda, tutatii. Na tukitii kwa Adamu wa pili, uzao wao wa Adamu wa pili, uzao wake ni mkubwa na ni uzao ambao utarithi nchi. Kanisa ni uzao wa utii wa Adamu wa pili. Adamu wa kwanza aliasi, lakini Adamu wa pili Yesu Kristo ametii mpaka mauti ya msalaba. Haleluya! Nguvu sana katika utii. Kanisa ni kama bibi harusi wa Kristo.
Linaagizwa kutii. Katika kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 22 anasema, enyi wake watiini waume zenu. Hilo ni agizo la utii. Kanisa ni mfano wa mwanamke. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye Mungu, ndiye baba yetu, ndiye mume. Na Yesu Kristo ni mfano wa bwana harusi, wa mume. Hapa leo kutakuwa na ndoa zitakazo, watu watapewa vyeti. Tutaona bwana na bibi harusi watakuja hapa kwa mbwembwe na shangwe. Na nyinyi, sisi wote tu mke wa Kristo. Kristo ndiye bwana harusi. Tunatakiwa tumtii wote. Kwa hiyo unapoenda huko ujue kwamba umeolewa. Ndoa hii ni ndoa ambayo masharti ni utii. Ukiokoka tu unaingizwa katika ndoa. Sasa nyie mmekuwa watumishi, mmeingizwa kwenye kifungo cha kifungo. Yaani ni kifungo, kama ni pingu inawekwa pingu ingine. Hao waangalizi wana pingu tatu. Ukiendelea zaidi unapigwa pingu, pingu, pingu. Hao wamefungwa 4. Pingu za maisha. Wito wa kutumika na kuongoza. Wito wa kuokoka, wito wa kutumika. Yote hiyo ni utii. Ni vifungo. Kwa hiyo unatakiwa utii. Enyi watumwa wa Efeso 6:5, watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba kumtii Kristo. Wa Efeso 6:5. Kwa hofu na kutetemeka, kwa hofu nyingi waliagizwa watumwa watii bwana zao kwa hofu na kutetemeka. Wakiitwa fulani, usiende tu, nenda unatetemeka, unatetemeka. Ndio utumwa, utumishi. Na agizo katika Biblia limeagiza, enyi watumwa, hata kama ameokoka. Sasa sisi ni watumwa wa Kristo. Paulo anajitambulisha kama mtumwa wa nani? Wa Kristo. Bwana atakuita, Roho Mtakatifu amekuita kwenda shambani. Usiende tu hey, unaenda kiujuaji juaji, nenda kwa kutetemeka. Hujui, Roho Mtakatifu ndiye anajua. Pamoja na kwamba unaelewa, yeye anaelewa. Mwambie Bwana, naelewa elewa hivi, ninatetemeka, unisaidie. Atakusaidia. Umuonyeshe kwamba wewe umtumishi na hujui, yeye anajua, ndiye aliyekujulisha yote. Usiende kijuaji kwamba nawe ni somebody, umesoma, nawe ni mtumwa. Ukiwa na mtumwa anakwenda kiujuaji, unamfukuza siku hiyo hiyo, hufai. Nataka nikimuita fulani, anatetemeka, atatembelea hata magoti kuja kwangu, anakuja, anakuja, mimi boss, wewe mtumwa. Sisi tu watumwa wa Kristo. Hilo neno, hiyo concept ni ya maana sana. Tusiwe wajuaji. Siku zote utakuwa chini ya Bwana wako Yesu Kristo. Tuko chini wote. Akikuagiza ufanye. Sasa tunapelekwa kwenye kufungua makanisa na kusimamia makanisa. Wengine wamefungua fungua yanasijui miezi mingapi au miaka, lakini bado yanarasharasha. Unaenda sasa kusimamia kanisa, kuchunga, kuanzisha kanisa. Nenda kama mtumwa mbele za Kristo ambaye ni Bwana. Petro wa kwanza 2:18 anasema hivi, enyi watumishi watiini bwana zenu kwa hofu nyingi, sio wao walio wema tu, hata wale wakali. Kwa hiyo waliagizwa kuwatii bwana zao, hata wale mabwana wabaya wakorofi.
wa watii. Yesu Kristo ni mzuri, tumshangilie kwa makofi. Ukorofi wa mabwana na ukorofi ni wakati mwingine mabwana wale sio kwamba ni ubaya, sio wabaya, ni wakorofi. Wakorofi na wabaya tofauti yake nini? Wakorofi kama wabaya wabaya zinafanana, lakini ukorofi wakati mwingine ni mzuri. Unaweza kuambiwa njoo hapa, peleka vitabu vile pale. Kabla hujaenda anakuambia njoo hapa, pana shida, pangusa hapa. Kabla hujaenda, hapana, niletee ile mic pale. Hapana, naona uzime hapa, kunaleta shida, kuna hewa ambayo hapana, naomba uwashe pale. Huyo ni mtu mkorofi, anakuwa kama Mhindi. Kwa asili na Wahindi ni wakorofi. Ha? Sasa Yesu Kristo sio mkorofi. Yesu Kristo ni Bwana mzuri, atakuchokonoa katika imani, aone umesimama au unafaa. Basi ukorofi wake ni huo, lakini tunasema sio mkorofi, yeye ni Bwana mzuri. Toa mwanao wa pekee umpendaye. Ile ilikuwa kale. Ibrahimu anaenda akatoa. Mungu hapo hapo alivyo mwema, sio kwamba anataka kumwangamiza yule mtoto, anataka kumuonyesha Ibrahimu kwamba kuona Ibrahimu ana imani, anamwamini Mungu, ndicho tu kipimo chake. Ukiona kama Mungu amekuuzi kwa habari ya imani, basi mpende Mungu, kwa sababu kuna daraja anataka kukupandisha. Kwa sababu unaweza kumwambia, yani nimepata mtoto kwa shida hivi, unaniambia nimtoe, nakimbia na uchungaji naacha. Kuna daraja. Tunamshukuru sana Ibrahim. Mungu ni mzuri, anatikisa imani, na utatikiswa huko unakoenda katika imani yako, na katika imani uweke wema, na katika wema maarifa na kadhalika, kama anavyosema katika kitabu cha Mtume Petro. Katika faida, kuna faida sana za utii. Katika Isaya 1:19 anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ni wito kwa kanisa, kwa wana wa Israeli, wito na wale mataifa. Katika prophecy, katika manabii, Isaya anatokea katika wito kwa Israeli ya asili ambayo inakuwa mpya na mataifa wa Israeli ya rohoni. Anasema haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu kama ni nyekundu, nyinyi Wayahudi na mataifa, zitakuwa nyeupe. Kwa sababu Mungu anatengeneza kanisa la dunia, kanisa la mataifa, la kitaifa, la Wayahudi na mataifa. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Wewe muulize mwenzako, unataka kula mema ya nchi? Ukikubali kutumika vizuri, mchungaji, hutazungumza mambo ya magari, hutazungumza mambo ya mahitaji, hutazungumza. Yaani vitakuwa vinakuja tu. Utakula mema ya nchi, nchi itatoweka. Kumbuka nchi sio kitu cha milele. Sisi si wa Yehova. Sisi tunakaa kwenye nchi kwa muda mfupi. Wa Yehova ndio wanasema watakuja kurithi. Lakini sisi tutakaa kwa nchi kwa muda mfupi. Na wataalamu wa unabii wanasema nkaa miaka 1000 tu na kitu pengine. Ile miaka 1000 ya utawala wa Kristo ndio yenye mema ya nchi ule kuanzia sasa hivi. Na baadaye vinatoweka. Baadaye tunakuja kwenye mbingu mpya na nchi. Sasa kuna mema ya nchi hii ambayo ukitii utayapata kama mtumishi. Utayapata tu. Utashangaa kwenye kikao cha section siku moja wenzako wanahangaika kuja na bajaji, wewe unakuja na helikopta. Unashuka pa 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 pa. Wenzako wamesongana watano kwenye bajaji, wewe unakuja kwenye section unakuja na helikopta. Wote ni wachungaji, wote wana roho moja, wote wa ubatizo mmoja, Lakini utii umekupa utofauti. Utakapomtii Roho Mtakatifu, utakapotii maagizo ya Bwana, utanyanyuliwa, utakuwa juu, utakuwa kichwa wala si mkia. Karama na miujiza zitakufuata. Utaweza kuwa na karama mpaka watakuogopa. Utapita mahali ambapo hapapitwi. Utafanya vitu ambavyo wengine hawajawahi kufanya. Hiyo ndio karama ya miujiza ambayo iko katika Biblia kwa Roho Mtakatifu. Mwambie mwenzako uwe na utii katika jina la Yesu. Hebu mweleze uwe na utii kwa jina la Yesu. Matatizo mengi tunayopata hawa watumishi na washirika ni kwa sababu ya kukosa utii. Wengi, ukiona mtu yuko duni anamlalamikia shetani kwamba shetani hapa ameniweza, kila saa shetani, ujue huyo mtu amekosa utii kwa Roho Mtakatifu. Ukiwa na utii na Roho Mtakatifu huwezi kumuona shetani, utamuona Yesu, utaona maajabu, utaona miujiza, utaona baraka, utaona njia mahali ambapo hamna, utaona njia kwenye mawimbi na kwenye dhoruba. Biblia inasema unapopita kwenye moto takuwa na wewe, utakapopita kwenye maji takuwa na wewe. Hakuna ambalo litakushinda, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Sema amen. Tii, utakula mema ya nchi na mbinguni watakuheshimu. Ukifika sisi wote tutakaa mbali, utakapokuwa unapewa thawabu za waliotii, wakapindua miji na vijiji, wakaweka kazi ya Mungu ikawa mbele. Hawakupenda maisha yao, walimpenda Mungu kuliko maisha yao. Wakaona maisha yao si kitu, wakaona huduma ndiyo inayozungumza. Lakini ukitoka hapa unaangalia magari, unaangalia majumba, unaangalia sijui nani. Majumba ni nini na magari? Kitu kidogo sana. Muangalie Yesu, huduma. Tii. Mungu amekupa mji, amekupa kijiji, amekupa jamaa na lugha, ichukue ipeleke mbinguni kwa jina la Yesu. Unaweza. Tii. Kuna faida nyingi sana. Kutokana na muda wangu nazungumza vitu vichache. Pia kuna hasara. Hasara ni nyingi zimeelezwa, lakini hasara moja tu ya Sauli katika kitabu cha Samuel wa kwanza 15:22. Naye Samuel akasema, Bwana hupenda sadaka za kuteketezwa kuliko dhabihu, na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana. Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Soma Samuel wa kwanza, utasoma huko nyumbani kwako. Samuel wa kwanza 15:22 na kuendelea pale. Kutii, hiyo ni mitihani ya utii. Samuel, Mungu akamwambia Sauli, nenda angamiza kila kitu. Ukiona vinono angamiza. Ukiona mtoto anayenyonya usimhurumie. Angamiza kila pepo. Ni roho lote la shetani ua. Hata kama ni kitoto cha shetani angamiza. Hakisha unaangamiza. Mwambie mwenzako, angamiza pepo zote za mashetani. Kipimo kikubwa sana cha utii. Ukienda usiende kufanya makubaliano. Kumbuka kosa kubwa sana la watumishi, compromise, kuridhiana, kukubaliana na hali. Usikubali. Nenda kwa nguvu, kwa uweza, Bwana atakuwa nao. Sauli akaona, Mungu anapenda, nafikiri haya mang'ombe, anapenda hii sadaka. Akasema hata mfalme nimemwacha, lakini nimeacha hii nitoe sadaka. Anataka luxury kuliko kutii ile sauti ya Mungu. Kukosa utii ni kama unaenda kuloga.
Hutafanikiwa bila kutii. Ukienda shambani, mtii Yesu Kristo. Kuna viongozi wa section, kuna viongozi wa jimbo, uwatii. Utii ni bora kuliko digrii zako na shahada ulizopata na vyeti vya theolojia na mafundisho na kozi. Utii ni bora kuliko vyote. Tii. Hizo sadaka na hayo mafuta yatakufata. Tii. Wanafunzi hapa tuliposoma wakaambiwa na Yesu Kristo, na tuvuke mpaka ng'ambo. Ni sauti ya Yesu Kristo ilitoka tu pale ilipokuwa jioni. Ukisoma hapo, ilipokuwa jioni, siku zile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke. Maana yake lazima walikuwa wavuke, kwa sababu ni jioni, hakuna namna ya kukaa, hakuna nyumba hapo. Lazima kwenda sasa kwenye kazi, lazima kuondoka, lazima kwenda kwenye shughuli, lazima kwenda kwenye mahubiri, lazima kwenda kuanzisha kanisa, na twende, hakuna namna. Wanafunzi wakaambiwa na tuvuke, kwa sababu ni jioni. Biblia inasema wakaacha mkutano, wakamchukua Yesu. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa nalosaidia utii wako, kusaidia katika kutii, hakikisha kwamba unayapokea mashauri ya Kristo kama yalivyo. Unasikia maneno ya Mungu, unayapokea kama yalivyo katika utii. Changanya utii huo, weka maneno ya Mungu hapo kama yalivyo, usiyapunguze kabisa. Yesu Kristo akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Siku zile kulipokuwa jioni. Unajua lazima uwe na neno la Mungu, na pale nimeweka imani. Imani inaanza, imani inakaa katikati, imani ni mwisho. Baada ya hapo hakuna imani tena. Mwambie mwenzako unasikia? Wewe unaye timu, hebu mtikise mwambie unasikia? Nasema hivi, tunaanza kwa imani, tunaishi kwa imani, tunamaliza kwa imani. Tunaanza kwa imani, tunaishi kwa imani, tunamaliza kwa tunaanza kwa imani, tunaishi kwa imani, tunamaliza kwa na tuvuke mpaka ng'ambo. Hiyo ni sauti ya Yesu Kristo, anasema twendeni ng'ambo. Lazima tulisikie lile neno, tulichukue kwa imani. Amelizungumza, tunavuka bahari. Na katika hali ile bahari ilikuwa inachafuka kipindi hicho mara nyingi, lakini wakalipokea lile neno la Yesu Kristo kwa imani, kwa sababu Yesu Kristo anajua mwanzo mpaka mwisho. Akikwambia nenda kahubiri, nenda anzisha kanisa, nenda, usisite kama ulivyokubali. Na sasa ulichukua hilo neno kama lilivyo. Utii, nimekupa faida zake, nguvu ya utii. Katika kitabu cha Isaya 46 mstari wa 10 anasema hivi, natangaza mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama na nitatenda mapenzi yangu. Natangaza mwanzo, natangaza mwisho tangu mwanzo. Yesu ameshaona safari yako yote yote, anakuambia tuvuke, twende, twende mbele, nenda kwa nguvu, kwa sababu Yesu anajua safari yote. Anasema, anatangaza ule mwisho mwanzo, kwamba wewe ni mshindi, wewe umeshinda, wewe umeweza, wewe una nguvu, wewe una mamlaka. Power in Jesus name. Wewe hushindwi. Ule ndio mwanzo ambao mpaka mwisho ni hivyo hivyo. Anatangaza mwisho mwanzo. Wewe hushindwi. Hata kama itatokea jaribu hushindwi. Hata kama itatokea nyoka utakanyaga. Hata kama itatokea simba utararua. Hata kama itatokea Goliati utaua. Hili ndio neno la Yesu Kristo la mwanzo, kwamba unaweza.
Mungu amekuamini kwamba unaweza. Pakwa mafuta, pakwa mafuta, jazwa Roho, unaweza, una nguvu, power in Jesus. Nani anakuambia huwezi? Na tuvuke mpaka ng'ambo, tuko na Yesu. Hakikisha kwamba maneno ya Yesu ni ya Yesu na uko naye. Anayesema ni Yesu, ndiye aliyekuagiza, ndiye aliyekuamuru, nenda shambani. Sasa watu wanaogopa kwamba wengine wameanguka. Walioanguka achana nao. Wengine wamekufa, tukasikia wengine wakashindwa, wakakimbizwa na mapepo. Waliokimbizwa na mapepo achana nao. Mwingine akasema wakaenda kuhubiri sijui huko Kondoa, wengine wakakimbizwa na mapepo. Sasa ulikimbizwaje na mapepo unahubiri Kondoa, wakati Yesu amekuambia utakanyaga nyoka na nguvu zote za yule adui, na wala hakuna kitakacho kudhuru. Hata ukinywa sumu hufi, hata kama kuna wengine wamekufa na sumu. Sema wengine wameuawa, sumu ikawabagua mwili mzima, wamebaguka wao. Wewe nenda neno la Mungu, utakunywa vitu vya kufisha wala hufi. Acha woga, mwambie mwenzako acha woga hapo. Nanza unatetemeka kwamba wengine walishindwa. Wanawake wa sasa hivi wana mapepo, ukiwaona roho ya uzinzi inachemka. Sasa wewe unachemkwa na roho ya uzinzi kwa sababu wanawake wa sasa wana mapepo. Wengine wameumbwa, sijui wameumbwa umbwaje. Sasa unataka waumbweje? Hata kama watakuja uchi kanisani, achana nao, wewe hubiri neno la Mungu. Sasa mtaangushwa na wanawake kwa sababu wamekuja eti hawana nguo, wamevaa wote wako hivi. Maana yake mhubiri anasema Bwana asifiwe. Naogopa leo nakwisha kabisa. Hata kama yule mwanamke amekuja bila nguo, unamwambia vaa nguo zako, simama juu, nenda kavae nguo. Unashangaa anasimama juu, anavaa nguo, anakuja. Sasa wewe unamuona huwezi kutoa agizo, anasema siku zimeisha, siku za mwisho nakufa mimi. Unaoa mwanamke aliye uchi, mwanamke akuue kwenye huduma? Haiwezekani. Neno la Mungu inasema tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Hakuna linalotushinda. Huo ni mfano tu wa wanawake. Unaweza kuletewa pesa nyingi. Sasa pesa zikutoka kwenye huduma, naanza kuiba. Hata yuko Roho Mtakatifu aliyetuita, tutamtii. Hilo ni jambo la kwanza ambalo inatakiwa uzingatie, kuweza kusikiliza maneno ya Yesu Kristo na kuyaamini sana. Wanafunzi waliamini wakamchukua. Jambo la pili, uchukue maagizo bila kuyaacha. Usikilize la kwanza, uchukue, uwe na imani. Jambo la pili, chukua maagizo bila kuacha. Wakamchukua Yesu kama alivyo. Usiache vitu. Usije ukaambiwa siku za mwisho karama hamna. Ni wao, karama zipo. Iko miujiza, yako mafunuo, ziko hekima, karama zote zinafanya kazi. Mchukue Yesu kama alivyo, usimwache. Katika kitabu cha Wathesalonika wa kwanza 5:20. Wathesalonike wa kwanza 5:20 anasema hivi: msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Usije ukasema unabii, siku hizi miujiza, hapana. Upentekoste ni Roho. Tukiacha Roho Mtakatifu hakuna Upentekoste. Twende na nguvu za Roho, na kwenye Roho kuna karama. Hubiri uponyaji, ombea wagonjwa. Anasema nendeni, toeni pepo, fufueni wafu, mmepewa bure, pelekeni bure. Usibakize neno, usiache ukapeleka injili ile ya Kifarisayo ya Agano la Kale, la Bwana awe nanyi. Peleka injili ambayo itagusa watu. Bwana awe nanyi, awaguse. Sio kwa maneno, awe nanyi, awaguse. Peleka Injili hai yote, wakamchukua kama alivyo. Preach, hubiri, ombea wagonjwa, ombea Roho Mtakatifu, watu wajazwe, tenda miujiza, fanya maajabu, mpaka dunia ijue kwamba kuna mchungaji yuko hapa mtaani. Dunia na mashetani yaelewe kwamba yuko pastor hapa. Ukiingia lazima patikisike, kama wale watumishi walioingia Sodoma, wale malaika walipoingia pakatikisika, walikwenda tu wakapita tu, watu wakasema hawa ni watu tofauti wameingia katika mji, watu tofauti hao. Wakasimama. Lutu akawaona. Lutu ndiye aliyewakaribisha. Wakasema hatuingii, akawashurutisha wakaingia. Nenda tikisa mji, usiende kama kawaida, usiende kama mwanakijiji. Unatumwa kama mtumishi wa Injili uliyevikwa uweza kutoka juu na pawa ya Roho Mtakatifu. Usipeleke chama cha CCM wala cha Chadema, peleka Injili ya Kristo. Sio ukasema nimekuja mjiandikishe mkapige kura kwa wenye viti. Pamoja na kwamba wewe utatumika kama kiongozi kuhimiza watu wajiandikishe, usiache hiyo. Lakini wewe umetumwa kupeleka Injili, watu wabadilishwe mioyo, wenye dhambi waache dhambi zao, kanisa liwepo, washirika wale uwafundishe, wape maagizo, kama ni ya serikali ya kugombea utawapa, lakini wewe umetumwa kuanzisha kanisa. Sio ukapeleka dini ya TAG, utapigwa na mashetani. TAG ni nembo, umeenda nayo tu kama cover, lakini wewe unapeleka Injili. Sio ukasema hapa nimekuja kanisa letu la TAG limesajiliwa, usajili namba TX sijui ngapi, haitatoa pepo. Nenda waambie Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana Bwana amenipaka mafuta ni wahubiri maskini habari njema, nimekuja kutangaza waliokufa wafufuke. Usipeleke mambo ya dini, peleka nguvu, alafu baadaye wataheshimu hiyo dini. Ataona kumbe ni TAG. Haleluya. Sasa siangalii muda tena kwa sababu ulishanichenga. Jambo la tatu, ukienda uende katika utii, pia uende bila hofu. Utii hauna hofu. Hakikisha unaenda bila hofu. Walipokuwa wanaenda, walipoingia kwenye chombo, kukatokea dhoruba na upepo na mawimbi na vurugu nyingi, wakaanza kuogopa, wakamwaga maji, maji yakaanza kujaa kwenye chombo. Yesu Kristo alikuwepo, alikuwa amelala lakini anawaona. Hakikisha uko na Yesu. Utakapokuwa na Yesu, hakikisha uko naye, usiwe na woga. Hakikisha uko na nani? Na Yesu Kristo. Usiende mwenyewe, tuko na Yesu. Woga ni mbaya, woga utakuua na utaharibu maono yote. Jambo lingine, hakikisha kwamba unaendelea kumwamini Mungu sana. Na jambo kubwa sana, hakikisha unamuomba Mungu, maombi. Hiyo ni nguzo kuu ya utii. Utii wako utakuwa na nguvu sana kama utaomba, na utaona maajabu katika maisha yako. Katika mstari wa 38 Marko 4, naye mwenyewe alikuwa amelala juu ya mto, wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kwamba tunaangamia? Muamshe Yesu, muombe Yesu Kristo. Biblia inasema akaamka, akakemea upepo, ukatulia, na bahari ikanyamaza. Baadaye wale watu wakasema, ni nani huyu? Muombe Yesu Kristo. Uwe na maombi. Yesu Kristo hatafanya lolote bila kuombwa.
Unaweza kumbeba Yesu aliyelala tu. Wewe mwambie mwenzako umembeba Yesu wa aina gani? Unaweza kumbeba Yesu amesinzia tu hivi. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, hakuna kitu, Yesu amesinzia tu. Tunakufa sisi, Yesu amelala tu. Usiende na Yesu aliyelala. Mnasikia? Muamshe, mwambie Yesu Kristo tuko kwenye safari ngumu. Wakamwambia Yesu si kitu kwako kwamba tunakwisha. Yesu akasema, anafikiri alijibu kwamba ni kitu, lakini hamjaona kwamba nyinyi ni kitu kwa sababu hamuniamshi. Sio swala kusema si kitu kwako. Wewe ni nini? Kwani usimwamshe Yesu Kristo? Unaweza kuangamia hivi hivi na Yesu hataangamia kwa taarifa yako. Akiona mmezama, Yesu atapita katikati, ataenda zake. Unafikiri Yesu atazama kwenye bahari? Wewe muamshe. Akiamka wewe umepona. Yesu Kristo ni mzima siku zote, yeye yu hai milele na milele. Uko naye, muamshe. Uko naye, umuombe. Uko naye, muite. Wengi wamebeba hata kwenye makanisa, Yesu amesinzia tu. Wako wanaimba Yesu amelala. Pambio, Yesu amelala. Hakuna ishara, hakuna miujiza, hakuna lolote kwamba Yesu yupo, lakini yuko hapo amelala. Wanasema si tumsifu Yesu Kristo. Wengine wanasema milele amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Hamna matendo ya Yesu. Yesu afanye matendo. Mpeleke Yesu aliye hai kwenye vijiji, kwenye miji, kwenye kila eneo, kwenye magumu, kwenye dhoruba, kwenye upepo, kwenye mashetani, kwenye hali ngumu, kwenye kila sehemu. Yesu aliye hai. Yesu akaamka alipoamshwa. Biblia inasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua, makubwa magumu. Hiyo ipo katika Mithali 8:17. Na Yesu Kristo anasema ombeni nanyi mtazipewa. Sasa kama hatuombi, uhakikishe una maombi. Ndio nguzo kuu. Umefundishwa mambo mengi. Fellowship, ushirika. Vinginevyo utaenda na Yesu aliyesinzia. Hata kufa kwa sababu Yesu hafi, lakini atalala. Tuwe na Yesu aliye hai. Tunaenda shambani, sivyo? Alafu tuwe na imani kwamba Yesu yupo. Imani inaanza, imani katikati na imani mwisho. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita sipendezwi naye. Imesemwa katika Biblia milele na milele. Marko 9:23, yote yawezekana kwake yeye aaminie. Watu wakashangaa wakasema, hivi nani huyo ambaye pepo zinamtii na mashetani na bahari na mawimbi? Nani huyu? Huyu ni Yesu ambaye tuko naye. Yesu huyu ambaye tuko naye, tunayemwimba, uliyefundishwa habari zake, tunajifunza mpaka leo wachungaji. Yesu ana nguvu nyingi, hawezi kutishwa na bahari, mawimbi, upepo, shetani lolote. Ndio maana anasema mtakanyaga, maana yake viko chini, yeye yuko juu. Hayo ni mamlaka. Usiende ukiwa duni. Na sisi wa zamani, Yesu Kristo awe hai. Muinue Yesu katika kanisa, katika huduma. Hakikisheni Yesu anatenda maajabu, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anajaza Roho Mtakatifu. Msikae na Yesu aliyesinzia. Hebu muulize mwenzako, uko hai? Sasa mbona umemwacha Yesu amesinzia? Kwa sababu wanafunzi hawakulala, kwa sababu upepo ule na dhoruba haikuwaruhusu walale, lakini Yesu amesinzia. Huyu Yesu amechoka sana.
Lakini sisi tuko hai, Yesu amesinzia. Tuhakikishe kwamba Yesu tuko naye, yuko hai na ameamka na mambo yote yuko vizuri katika utendaji, katika maombezi, katika miujiza, katika ishara, katika karama, katika upako. Pokea upako kwa jina la Yesu. Kwa jina lake mtakanyaga nyoka, mtafukuza pepo, mtafufua wafu, injili ya Kristo itahubiriwa. In the name of Jesus. Pokea nguvu na upako mpya, na wale wa zamani tuhuike, tuhuishwe kwa Roho Mtakatifu, na yote yanawezekana kwake aaminie. Simama na miguu yako.